Msamaha ni miongoni mwa mambo saba yanayohusiana na kushirikiana katika kufanya kazi pamoja. Tutumie mfano wa gari katika kubainisha mambo hayo saba sambamba na sehemu saba za gari hilo. Gari lenyewe tunalipa jina la Upendo Trans. Gari letu tumelipa jina la Upendo. Jambo la kwanza katika gari hilo ni funguo. Funguo ni kifaa muhimu sana ambacho kinaanzisha mambo yote katika gari, na tumekipa nafasi ya imani. Imani ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Jambo la pili ni taa za gari. Taa zinapowaka hasa nyakati za usiku, zinatupa kuona vyema na kuelekea mwelekeo sahihi kwa uhakika. Taa za gari tunazipa nafasi ya ufahamu. Maisha bila ufahamu ni sawa na usiku wa giza. Jambo la tatu ni injini. Injini ni muhimu sana katika gari. Inapounguruma, mifumo yote ya gari inafunguka na kufanya kazi ipasavyo. Injini tunaipa nafasi ya sala au maombi. Maombi ni muhimu sana. Maombi ni injini ya kuendesha mambo mengi katika maisha. Jambo la tano ni maji. Maji yanachukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Maji na mafuta na kila kitu kinachotumika kimiminika katika gari kinachukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Tumekipa nafasi hiyo ambayo Roho wa Mungu ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Jambo la tano, usukani wa gari au stelingi. Stelingi tumeipa jina nafasi ya hekima. Stelingi ni ndogo ndani ya gari, lakini ndio inayoelekeza gari elekee wapi, inayoamua gari geukie upande gani. Kwa ni hekima. Hekima ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Bila hekima tutashindwa kung'amua mambo yanayojiri katika maisha yetu. Hekima ni muhimu sana. Jambo la sita, breki. Breki za gari ndio zinazoleta usalama wa gari, zinazodhibiti mwendo, zinazopunguza mwendo, zinazosaidia gari kusimama. Kwa hiyo ni usalama. Tumezipa jina au nafasi ya kiasi. Maisha bila kiasi, tunaweza kupata ajali ya maisha. Kuna ajali ya gari na kuna ajali ya maisha bila breki. Kwa breki ya maisha ni kiasi, kuwa na kiasi, self control, uwezo wa kujidhibiti. Kiasi ni muhimu sana. Usipokuwa na kiasi utapitiliza. Jambo la saba ambalo ndio jambo tunalolizungumzia zaidi ni tairi. Tairi za gari ambazo tumezipa nafasi ya msamaha. Tairi za gari zina umuhimu mkubwa sana, kwani ndio zinazobeba gari lote. Gari zima linabebwa na tairi. Na tairi hazijawahi kusema tumechoka tunataka tuwe steering. Na tairi zikipata pancha, upepo unapungua. Na ukipungua haziwezi kuwa na nguvu ya kuendelea kubeba gari. Mpaka pancha izibwe, alafu upepo uongezwe, mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo tairi ambazo zina upepo ndani yake au zina pumzi, zina nguvu ya kubeba gari. Kwa hiyo msamaha tumeupa nafasi ya tairi kwenye gari. Mwenye kusamehe anakuwa na pumzi, anakuwa na nguvu ya kuendesha mambo yote katika maisha. Asiyesamehe anakuwa kama tairi iliyopata pancha ambayo itahitaji kuzibwa ili upepo uongezwe. Kwa kusamehe ni kutiwa nguvu, au kusamehe ni kuwa na pumzi au kuzuia pumzi isitoke ndani yako na ukadhoofika. Anayesamehe ana nguvu. Anayesamehe ana nguvu ya kwenda masafa marefu. Kwa hiyo msamaha ni muhimu. Mambo hayo ambayo tumeyataja, mambo saba kwa mfano wa sehemu saba za gari, ikiwa ni imani. Imani chini yake kunakuwa na ufahamu, na ufahamu chini yake kunakuwa na sala, na sala chini yake kunakuwa na hekima, na hekima kunakuwa na Roho Mtakatifu, kunakuwa na kiasi, kunakuwa na msamaha wenyewe. Tuishi hivyo na tutamudu maisha katika dunia hii. Msamaha jambo la muhimu sana. Unafanya kazi kwa ushirikiano na mambo haya saba tuliyoyataja. Zingatia, ishi vyema.